Hivi unafahamu kwamba chochote unachokiomba unaweza ukakipata, ila kuna jambo moja na la msingi ambalo bado haujalijua. Ukisoma Injili ya Marko sura ya 11 na ile aya ya 24, maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo chochote unachokiomba kwa imani, ukimtazama Yesu Kristo awe msaada wako, awe kiongozi wako, awe mtetezi wako, amini ya kwamba utakipokea, nacho kitakuwa cha kwako. Haijalishi hitaji lako ni lipi katika maisha yako, wewe amini tu. Ukienda mbele za Mungu, kuwa na imani, muombe huku ukiwa na imani kubwa kwamba hiki ninachokiomba ninaenda kukipata, hiki ninachokiomba kinaenda kutokea. Amini tu, ni lazima kitatokea. Usipayuke payuke, yani usiyumbe yumbe na kuanza kutafuta imani nyingine baada ya kuona majibu yamechelewa. Mungu achelewi wala awai, anayasikia maombi yako, nawe utapata majibu mpaka ushangae. Mungu akubariki sana. Kuwa na imani kuanzia leo. Naitwa Pastor Clinus Ponsian wa kanisa la House of Glory International Church lililoko makao makuu iko Dodoma mjini Miganga East. Kama umebarikiwa unaweza ukashare. Amen.